Hizi ni Q Update.
Okay, ukisikia tenda wema uende zako, hii hapa ya Dulla Makabila ndani ya Q Updates ya QTV Tanzania na Limi_IP. Ebana, one of the biggest issues ambazo zinaendelea kuendelea kwenye Instagram ni pamoja na Dulla Makabila ambaye nilikusanua wiki kadhaa zilizokwisha kupita kumhusu yeye na ndoa yake ambaye ameachana na mke wake Zailisa. Lakini one of the story unaambiwa ile tenda wema nenda zako, lakini design kama Dulla Makabila nataka ukitenda wema urudishe wema, urudishiwe wema, unaona, wema kwa wema ama vipi? One of the stories hii hapa, story inaenda hivi. Msanii wa muziki wa Singeli at Dulla Makabila amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa amegundua kuwa wasanii kutokea tasnia ya comedy au comedian ni watu wenye upendo tofauti na wasanii wengine. Ebana, ameandika kwenye Instagram page yake hivi ninavyokusomea kwamba tukiachana na Bongo Flava, hip hop, Bongo Movie na tasnia nyingine, kitu nilichogundua sijajua kwa nchi za wenzetu, ila kwa Tanzania wasanii wa comedy wanaongoza kwa upendo na kujitoa kwenye jambo lolote la msanii wenzao hata kama sio wa comedy. Nimeliona hili si chini ya mara moja au mara mbili, ingawa sisi wa tasnia nyingine huwa tunajiona special na tunachukulia poa au kuwaona wanashobo, ila hawa watu wana moyo tofauti kabisa na wasanii wa tasnia nyingine. Dulla Makabila ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta page yake kuachana watu wa tasnia nyingine, ukiachana na comedian, tunaongelea tasnia ya muziki Bongo Flava na pamoja tasnia hip hop pamoja na tasnia ya movie yenyewe, kwamba watu wa comedian ni watu ambao wanajitoa sana. Unaweza kushusha comment yako hapo chini ukasema au uka comment kusema kwamba unaonaje hili liko sawa au haliko sawa, kwamba wasanii wanasapotiana ama ni kuna undugu ama design kama ukitenda wema pita hivyo, bongo bongo tunakwambia, ama vipi? Hii ni Q Updates Tanzania na mimi ni Limi_IP. Utakomentisha sana ukishare, like na kucomment. Ciao.
Hizi ni Q Update.